Tele, sababu kufika wakati kama huu na siku kama hii hakuna mtu ambaye iona, ni bahati ya Mungu. Kwa hivyo nahitaji tuweze kuingia kwenye kipindi hiki, na kabla hatujaingia hapo, nataka tupate ombi. Hebu tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu Baba unayetupenda, tunasema ni asanti adhuhuri ya leo. Tunapoingia kwenye fundisho hili, hebu tufundishe wewe, utuhekimishe wewe na utuonyeshe njia, utufunue akili zetu tuweze kufahamu zaidi neno lako, ili ujapo mara ya pili utukute tukiwa tayari kama tumeshayatenda yaliyo mapenzi yako. Utufiche chini ya mbawa zako na jina lako litamalaki katika viwanja hivi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kwa hivyo watoto wa Mungu, hebu nisomee kitabu kinaitwa Wafalme wa Pili 4:26. Wafalme wa Pili 4 fungu lake la 26. Wafalme. Kipaza sauti cha msomaji kiko hapo ama kiko pale juu? Wafalme wa Pili 4 fungu lake la 26.
Wafalme wa Pili 4 aya yake 26.
Ehe. Ndio.
Biblia Takatifu inasema, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki,
Naam. Sasa tafadhali piga mbio sasa kwenda kufanya nini?
kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo,
Ukafanyaje? Hey. Kwa hivyo watu wa Mukulusu hamujambo,
mme wako hajambo,
watu wenu hawajambo, watoto hawajambo.
mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo, hawajambo,
Wakajibu hawaja. Kwa hivyo watu wa Mungu na wasalimu tena, hamujambo.
hatujambo.
Nawaalika kwenye kipindi hiki tuweze kujifundisha unabii.
Naam.
Na katika unabii wa leo, kama nilivyoahidi jana, naomba Mungu atufundishe kupambanua, tuweze kufahamu manabii wa kweli na manabii wa nini na manabii wa uongo. Kwa hivyo tunahitaji Mungu mwenyewe ajitetee leo, na atajitetea kulingana na vile tunavyoenda kufundisha mada hii. Kwa hivyo ukiwa pale, fuatilia maandiko yako, sababu tunaenda kufunua tujue manabii wa kweli ni wagani na manabii wa uongo ni manabii wa gani. Kwanza nipatie kitabu kinaitwa Zaburi.
Kitabu ni cha Zaburi
Zaburi 74 fungu la 22.
74:22. Biblia Takatifu inasema maneno haya: E Mungu, usimame, usimame, ujitetee mwenyewe,
Inasemaje? E Mungu, ufanyaje? Usimame. Kumbe Mungu anajitetea nini?
Mwenyewe.
Mwenyewe. Kwa hivyo Mungu leo atatuonyesha manabii wa kweli ni wagani na manabii wa uongo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwanza, nabii wa kweli utamfahamu namna gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Nabii wa kweli utamfahamu hivi. Jambo la kwanza, utamfahamu kama anaitunza sheria ya Mungu, kama analinena neno la Mungu kwa uadilifu.
Naam.
Iwapo atalinena kwa uadilifu, jua basi huyo ni nabii wa nani? Nabii wa Mungu. Tuangalie, nipe kitabu cha Yeremia.
Yeremia
Yeremia 23 fungu la 28.
23, kitabu ni Yeremia, aya yake ni ya 28.
Ehe. 28. Anasemaje?
Biblia hii inasema maneno yafuatayo: nabii aliye na ndoto
Ndiyo. Kumbe nabii aliye na ndoto
na aseme ndoto yake,
na aiseme ndoto yake,
na yeye aliye na neno langu
na yeye aliye na neno la nani?
na aseme neno langu, na aseme neno langu kwa uaminifu.
Kumbe nabii wa kweli iwapo analisema neno la Mungu kwa uaminifu, jua huyo ni nabii wa nani? Nabii wa kweli.
Wa Mungu. Naam.
Ametumwa na nani?
Na Mungu
Na Mungu. Iwapo analisema neno la Mungu kwa nini?
Kwa uaminifu.
Kwa uaminifu. Jambo lingine, nabii wa kweli utamfahamu kwa jambo hili. Nipatia Isaia nabii 8 fungu lake la 20.
Isaia nabii
Nabii wa kweli utamtambua namna gani?
8, hii inasema 8:20 inasema, na waende kwa sheria
Ehe. Ndio. Na wafanyaje? Nabii wa kweli anapaswa aenende kwa sheria.
na ushuhuda
Jambo la pili, aenende na ushuhuda wa nani? Wa Yesu.
wa Yesu. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa huyo nabii hasemi sawasawa na neno la Mungu, bila
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
ndio hiyo maneno, kwa hao hapana nini?
Naam, hapana asubuhi.
Hapana asubuhi.
Naam.
Kwa hivyo nabii wa kweli, hilo jambo la kwanza, aenende Sawasawa na neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Na Isaya anasema aenende kwa sheria na nini?
Na ushuhuda.
Na ushuhuda. Kumbuka sheria za Mungu zilikuwa 10. Mwalimu wa uchambuzi wa Biblia ataongelea hayo maneno. Anapaswa amwabudu Mungu wa kweli. Huyo ni nabii wa kweli.
Naam.
Unajua wameweza kufundisha hapa kuhusu Mungu wa kweli, na kuna wengine wanaabudu ng'ombe, wametaja hapo ng'ombe. Hebu tuangalie kama iko kwenye maandiko. Soma kitabu kinaitwa Zaburi 106 fungu la 20 na 21.
Zaburi 106 fungu la 20 na 21, Biblia inasema wakaubadili utukufu wao
Zaburi. Aha. Kumbe kuna watu, kuna manabii fulani walibadilisha utukufu wao
kuwa mfano wa ng'ombe
kuwa mfano wa nini?
mla ng'ombe, ng'ombe mla majani, mula majani.
Kuwa mfano wa ng'ombe. Ng'ombe mla nini? Wakabadilisha utukufu wa Mungu ukawa mfano wa ng'ombe mla majani. Alafu wakamsahau Mungu Mwokozi wao
Wakamsahau Mungu Mwokozi wao aliyetenda makuu katika Misri.
aliyetenda makuu katika nini?
Misri.
Kwa hivyo nabii wa kweli, jambo lingine katika tu neno la Mungu, huyu nabii wa kweli anapaswa aenende sawa sawa na nini?
Naam. Na mapenzi ya Mungu.
Na mapenzi ya Mungu. Nipate kitabu kinaitwa Kumbukumbu.
Kumbukumbu ni la Torati.
Kumbukumbu la Torati 18:22.
Biblia inasema 18:22.
Ehe.
Biblia inasema hivi, mtumishi wa Mungu,
Ehe.
atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile
Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, na kumbe atakaponena na ile jambo alilolinena lisifuate
lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana.
wala kutimia, Kumbe hilo ndilo neno asilolinena nani?
Bwana.
Unapata nabii anakuja anasema katika mji huu naona ya kwamba vita vitakuja kutokea.
Naam.
Anatabiri mambo yake, anatabiri mambo yake.
Hata jiwe litaanguka,
Anasema sijui jiwe litafanyaje, la naye mambo yasitokee. Jua huyo nabii ni wa nini?
jiwe.
Ni wa uongo. Jambo lingine katika pale pale kipengele cha kwanza, nabii wa kweli asimame na neno la Mungu. Kitabu cha Yeremia 28:8.
Yeremia 28:8, Biblia inasema maneno yafuatayo.
Ehe. Ndio.
28:8, Biblia inasema haya maneno: manabii waliokuwako kabla ya zamani zangu
Ndio. Manabii waliokuwako kabla ya zamani za Yeremia na zamani zetu
na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi
walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya falme kubwa, habari ya vita
na juu ya falme kubwa, habari ya vita na ya mabaya na ya tauni
na ya mabaya na ya tauni.
na ya tauni.
Ehe. Endelea.
Inaendelea ikisema, nabii atabirie habari za amani,
Aha. Nabii atabirie habari za amani.
neno la nabii yule litakapotokea,
Kumbe neno la huyo nabii likitokea
ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli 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 kweli.
kuwa amefanyaje? Bwana amemtuma nini? Kwa hivyo jambo la kwanza, nabii wa kweli anapaswa aendende sambamba na neno la nani?
Naam, na neno la Mungu.
Na neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, nabii wa kweli utamfahamuje? Au nabii wa uongo utamjua namna gani?
Naam.
Jambo la pili ni kwamba nabii wa kweli anapaswa aenende sambamba na manabii wote waliofanyaje?
Naam.
Tangulia.
Tangulia.
Yaani nabii akisimama hapa akitabiri, akitoa neno la Mungu, halipaswi kwenda kinyume na manabii waliotangulia, haipaswi kwenda kinyume na neno la nani? Na neno la Mungu.
La Mungu.
Nipatie Wakorintho wa kwanza 14:32.
Wakorintho ni wa kwanza 14:32.
Ehe.
Biblia takatifu inatoa maneno haya 14:32.
Ehe.
Niko pale mwalimu.
Inasema roho za manabii hufanyaje?
Na roho za manabii
Na roho za manabii.
huwatii manabii.
Kwa hivyo roho za manabii zinapaswa kuwatii nani?
Naam, manabii.
Manabii. Nabii atakapokuja hapa na anaanza kusema ndugu yangu, mama yangu, nimeona ya kwamba sijui nini nini, anaanza kutabiri, anapiga bao, jua huyo ni mwongo. Inapaswa unabii anaoitoa inaenda sambamba na nabii za Musa, Samueli, Yeremia, Isaia, hata na Yesu mwenyewe, sababu tuliangalia jana ya kwamba Yesu pia alikuwa nani? Alikuwa ni nabii.
Nabii.
Pale pale kwa nabii, nabii wa kweli anapaswa aenende sawasawa na manabii waliotangulia.
Naam.
Nipatie kitabu kinaitwa Waebrania 1:1.
Waebrania 1:1.
Kumbe zamani Mungu alikuwa akinena na manabii. Inasemaje?
Nasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Ehe. Mungu aliyesema zamani na baba zetu.
katika manabii.
Kumbe Mungu alikuwa ananena kutumia nani?
Manabii.
Manabii. Sasa ananena kutumia nani?
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana
Amesema na sisi katika mwana
aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Shikilia hapo. Kwa hivyo nabii wa kweli anapaswa aenende sambamba na manabii waliofanyaje?
Naam. Waliotangulia.
Waliotangulia. Kitabu cha Ayubu 19:25.
Ayubu 19:25.
19:25. Kwa hivyo unapaswa uwe makini. Nabii anapokuja unamwangalia, unampima tu kutumia mizani ya maandiko matakatifu na unajua basi huyu ana neno la Mungu, huyu ni mkora. Inasemaje?
19:25.
Naam.
Maneno ya Ayubu.
Ndio.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai
Lakini mimi kumbe manabii wa kweli wanasema ya kwamba kumbe kuna mtetezi wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Kwa hivyo manabii wa kweli wanamtegemea nani?
Mungu.
Wanamtegemea Mungu. Lakini hao wengine tumeambiwa kwamba kuna wale wanategemea miungu ikiwemo ng'ombe, sanamu ya ndama. Kumbuka wale waliocheza nyimbo wa kwanza kucheza katika historia walichezea miungu inaitwa sanamu ya ndama.
Naam.
Wengine wakaja wakachezea sanamu inaitwa Dagoni. Mwalimu wa uchambuzi wa Biblia ataongelea hiyo. Nasi katika unabii tutaingia zaidi. Sasa huyo nabii wa kweli utamfahamu kwa jinsi hiyo. Pale pale kabla tujaondoka katika roho za manabii huwatii manabii.
Naam.
Nabii wa kweli anapaswa awe na roho wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Kwanza rudi pale kwenye Wakorintho wa kwanza 14 soma 37.
14:37 Wakorintho ni wa kwanza. Biblia inasema maneno haya.
Alafu kama unajua kusoma Qurani, sijui kama unajua ama hapana, tutaisoma pia. Inasemaje?
Inasema hivi: mtu akijiona kuwa ni nabii,
37. Mtu yeyote akijiona ya kuwa ni nabii
akijiona au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia,
au mtu wa rohoni, na atambue mambo yote ambayo Paulo alikuwa anafanyaje?
ya kwamba ni maagizo ya Bwana,
Ya kwamba ni maagizo ya nani?
ya Bwana.
Lakini fungu la 40.
Lakini 40, mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu, kwa utaratibu.
Na kwa utaratibu. Kwa hivyo nabii wa Mungu, nabii wa kweli anapaswa awe na utaratibu, awe na uzuri.
Quran
Asipokuwa na hiyo, juu ya kwamba huyo si wa kweli. Qurani hiyo 17:85. Unajua
17:85, 17
85. Aliyeandika kitabu hicho anaitwa Abdalla anaitwa Al-Barwani. Al-Barwani ni mojawapo wa mashehe wakuu waliotafsiri Qurani kutoka Kiarabu kwenda katika lugha ya Kiswahili, akiwemo mwingine Abdalla Farsi ambaye alikuwa kadhi mkuu wa nchi ya Kenya. Katika kitabu hicho hicho 17 fungu la 25 inasemaje?
17:25 85.
85.
Biblia inasema haya maneno ni Quran.
Sio Biblia, ni Qurani.
Samahani, tumezoea Biblia na mtumishi, samahani.
Tulisema tutasoma vitabu mbalimbali ili kubainisha ukweli.
Naam. Yes.
Inasema
Inasema 17:85, na Ismaili na Adris.
ndio. Unasoma vitu zako. 17:85. Ndugu yangu, chukua nafasi.
Hebu tulieni hapa tafadhali.
Umesoma juzuu, nahitaji aya. Kwa hivyo nabii wa kweli utamfahamu kama anaongozwa na roho wa nani? Na roho wa Mungu. Dini hiyo tutaingia katika unabii zaidi tutakapokuwa tunaendelea. Hapa tunaangalia tu nabii wa kweli na nabii wa uongo.
Inasema hivi mtumishi, nao wanakuuliza habari za roho,
Habari za nini? Hapo sasa, na wanakuulizeni habari za nini?
za roho, sema roho ni katika mambo ya Mola wangu,
Habari za roho. Sema hiyo. Katika hapo Suleimani Muhammad anasema ya kwamba roho ni katika mambo ya nani?
ya Mola wangu mlezi, nanyi hamukupewa katika elimu
Twende nanyi. Kumbe hawakupewa roho katika elimu yao ila nini?
ila kidogo tu, kidogo tu.
Ila kidogo. Lakini nabii wa kweli ana roho wa Mungu, na roho wa Mungu akija haji kidogo, anakuja in full.
Naam. Naam.
Kama nabii anaitwa Ezekieli, alipoingiliwa na roho wa Mungu, tunasoma tunaambiwa kwamba akamshika kishungi cha nywele akamuinua. Ukisoma Matendo tunaambiwa roho, lakini roho wa Mungu atawajilia nanyi mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu. Kwa hivyo ukiwa na roho wa Mungu anafanya nini? Anakuongoza. Jambo lingine, nabii wa kweli.
Naam.
Kuna manabii wengine ni waongo, wanaambia watu wasioe. Nabii wa kweli anapaswa awe na nini? Na mke. Lakini wengine wanawake wengi sana.
Hebu nipate kitabu kinaitwa Hosea 1:1.
Hosea 1:1.
Nabii wa kweli anapaswa awe mtu ambaye anaheshimu ndoa. Kumbuka ndoa ni mojawapo ya vitu vitatu vitakatifu.
Vitakatifu,
Cha kwanza kilikuwa ni ndoa, cha pili ikawa ni Sabato, cha tatu ikawa zaka na sadaka.
ndoa, zaka na sadaka.
Kwa hivyo nabii wa kweli anapaswa avitiishe vitu hivi vyote, sababu ni mwangwi katika vitu vitatu vitakatifu alivyovihalalisha Yesu. Inasemaje?
Hosea 1:1, hili ndilo neno la Bwana lililomjia Hosea mwana wa Beeri siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda, na siku za Yeroboamu mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli.
Hili ndilo neno la Bwana. Ndiyo. Ndiyo. Na twende. Wafalme wa Yuda. Enda mbio twende. Ndiyo.
Hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea,
Bwana alimwambia nini?
Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi,
Hosea. Shikilia hapo. Enenda ukatoe nani?
mke
Ukiendelea hapo hajasema wake, amesema mu.
wake, mke.
Jambo lingine.
Na Timotheo wa kwanza 3:1, Biblia inasema maneno mazito kama haya.
Nipe Timotheo wa kwanza 3:1. Mazito.
3:1, Biblia inasema ni neno la kuaminiwa,
Ni neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi gani?
atamani kazi njema njema.
Twende basi.
Basi imempasa askofu awe mtu
Kumbe inampasa askofu au mtumishi wa Mungu awe nani?
awe mtu awe mtu asiyelaumikwa, mume wa mke mmoja.
Asiye, twende, mume wa wake, mume wa nini?
No, mume wa mke mmoja.
Mume wa mmoja. Tutaangalia mambo ya kuambia watu wasioe ilitoka wapi katika unabii tutakapokuwa tunaendelea. Kuna utawala fulani ulikuwa na tabia ya kutooa. Hilo jambo likaja likaja likaendelea. Hebu soma fungu la 5.
Fungu la 5 Biblia inasema maneno haya. Fungu la 5, yani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe,
Mtu yani nabii wa Mungu anapaswa kuliongoza kanisa la Mungu vizuri. Kwa hivyo mtu asiyejua kuiongoza nyumba yake
atalitunzaje kanisa la Mungu?
atalitunzaje kanisa la nani?
La Mungu.
Si atapoteza watu wa Mungu.
Haleluya.
Atafundishaje mambo ya ndoa na ajui yaliyo kwenye ndoa?
Ndio hiyo.
Atasuluhishaje mambo ya nyumba na ajui yaliyo kwenye nyumba? Unaona? Kwa hivyo nabii wa Mungu anapaswa awe namna hiyo.
Anatumia theory.
Tuangalie mtu anaitwa Nabii Isaia.
Ndio hiyo.
Nabii Isaia pia, hebu nipe 8 fungu la 2. 8 fungu la 2.
8 fungu la 2. Kitabu ni Isaia 8 fungu la 2.
Ndio.
Biblia inasema hivi, mwalimu nipo pale.
Inasemaje? Soma pale.
Fungu la 2, nami nitajipatia mashahidi waaminifu ili kuandika habari, yani Uria kuhani na Zekaria.
Nami. Ndio. Yaani Uria. Hiyo ni Isaia 8, sio?
Isaia 8:2.
1.
1 inasema, Bwana akaniambia, ujipatie ubao mkubwa ukaandike juu yake kwa kalamu ya binadamu,
Bwana akaniambia. Ndio. Hapo andishi Mahalel al-Hashbazi.
Mahalel Naam.
Huyu alikuwa ni mtoto wa nabii nani? Isaia.
Isaya
Ukisoma kitabu cha Isaia vizuri, alikuwa na watoto wawili na mke mgapi? Mmoja.
1.
Kwa hivyo nabii wa kweli wa Mungu utamtambua kwa jinsi hiyo. Iwapo ana wake wengi, huyo si nabii wa kweli, sababu amelikinai agizo la nani? La Mungu, si ndio? Hebu nipate kitabu cha Zaburi 119 fungu la 21. Zaburi 119 fungu la 21.
119:21. Biblia takatifu ya Mwenyezi Mungu inasema maneno haya: umewakemea wenye kiburi,
Inasemaje? Umewakemea wenye kiburi.
wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako.
Unaona nabii ambaye anasema yeye ni nabii wa Mungu na ameenda mbali na maagizo ya Mungu, kumbe huyo amefanyaje?
Amelaaniwa.
Hebu anza fungu.
Inasema umewakemea wenye kiburi,
Mungu anasema amewakemea wenye nini?
wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo ya Mungu.
Twende. Teremka chini fungu la 155.
155. Biblia inasema wokovu umbali
Ndio. Kumbe wokovu u mbali na wasio nini?
na wasio na wasio na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako.
Kwa nini? Sheria. Nabii akikataa sheria ya Mungu, akikataa amri za Mungu, akikataa maagizo ya Mungu, wokovu u wapi?
Naam, umbali.
Na wanasema nimeokoka, Yesu ni Bwana na wokovu wa maisha
Yesu ni Bwana.
Yangu.
Na umekataa sheria zake.
Mwaka wa 55.
Aliokoka mwaka gani? Wa 55. Jambo lingine, nabii wa kweli utamfahamu namna gani? Namna gani? Kuna manabii ambao wanatabiri na Mungu hajawatuma. Nabii wanatoa maneno lakini Mungu hajawatuma. Hebu nipate kitabu cha Yeremia 14:14.
14:14. Yeremia, Biblia inasema 14:14, niko pale mwalimu.
ndio. Soma pale.
Ndipo Bwana akaniambia.
Yeremia anasema ndipo Bwana Mungu akamwambia.
Hao manabii.
Kumbe kuna manabii wa uongo. Hao manabii
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Kuna manabii wanatabiri uongo.
Mimi sikuwatuma.
Manabii hao Mungu hajafanyaje?
Hakuwatuma.
Manabii wa uongo Mungu hajatuma hao.
Wala sikuwaamuru.
Wala hao Mungu hajaamuru hao. Kwa hivyo ukiona nabii anatabiri uongo, jua huyo si wa Mungu. Mungu hajatuma.
Hata pia Mungu hakusema nao.
Mungu hajamtuma wala Mungu hajasema naye. Twende.
Inasema wala sikusema nao.
Wala sikusema nao. Wanawapeni nini?
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi,
Yaani ya uongo na uongo mtupu na uaguzi, na neno la nini?
na neno la ubatili, La ubatili,
Kwa hivyo endelea.
Ya mioyo yao.
Ya mioyo yao. Hao ni manabii waongo, wakora. Lakini jambo lingine, Yeremia yule yule 23:21.
23:21.
Yaani walikwenda mbio na wakatabiri, lakini Mungu hakusema nao. Inasemaje?
Inasema mimi sikuwatuma manabii hao,
Mimi sikuwatuma manabii hao,
lakini walikwenda mbio.
Lakini waliendaje?
Walikwenda mbio, Sikusema nao,
Walikwenda mbio. Mungu hakusema nao, Lakini walifanyaje?
lakini walitabiri. Walitabiri.
Anakuja anasema, ndugu yangu, nimeonyeshwa katika njozi.
Naam. Ndio hiyo.
I was with God in what? In what? Nabii wa kweli anapaswa alitoa neno la Mungu kwa nini? Kwa uadilifu.
Kwa uadilifu.
Jambo lingine, nabii wa kweli hata katika muonekano. Unajua tunaambiwa kwamba sisi ni barua. Na barua husomwa na watu wote. Ukiangalia tu hivi unajua huyu hapana. Nipatie Wakorintho wa pili.
Wakorintho ni wa pili.
Wakorintho wa pili 3:2.
3:2, Wakorintho ni wa pili 3:2. Biblia inasema maneno yafuatayo. Ninyi ndinyi barua yetu.
Kumbe hao manabii ninyi ndinyi nini?
Barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu.
ambayo Twende.
Inajulikana.
Kumbe inajulikana na kusomwa Sasa kwa hivyo nabii ukimwona tu hivi, unajua utamsoma tu na unajua huyu ni wa kweli.
na watu wote. Anakuwa kitabu.
Anakuwa nini?
Kitabu.
Ukimwona hivi utajua huyu ni hii ni ya Mungu ama hii hapana.
Ama daftari.
Kwa hivyo kuna wale manabii katika mavazi yao hakuna utukufu wa Mungu. Nabii wa kweli anapaswa aenende sawa sawa na maagizo ya nani?
Ya Mwenyezi.
Ya Mungu. Kwa mfano, nipatie kwanza kitabu kinaitwa Ezekieli 5:1.
Ezekieli 5:1. Biblia inasema maneno mazito aina hii.
Inasemaje?
5:1.
Basi ewe mwanadamu, basi ewe mwanadamu,
Nawe mwanadamu, ujipatie upanga mkali,
ujipatie upanga mkali
kama wembe wa kinyozi ujipatie, ukaupitishe juu ya kichwa chako,
ukaupitishe juu ya kichwa chako na chini ya nini?
na ndevu zako, Na ndevu zako.
Sasa kuna wengine hawanyoi, si ndio?
Ndio hiyo.
Tuko na mwingine huko anaitwa Eliud Wekesa mwenye niliwaambia jana. Eliud Wekesa anatairi mwaka wa 88.
Kumbe ndevu si unabii.
Huyu jamaa aliamka asubuhi moja akasema mimi ni Yesu wa Tongareni.
Ndio hiyo.
Wakamwambia ndugu yetu, we ni Yesu bwana, dhambi inatusumbua, uchumi inasumbua, si utufie msalabani mambo ipoe. Akasema mimi sitakufia mwanadamu mara mbili. Akakimbilia police station. Tukasema sasa Yesu huyu anaacha watu wake. Yaani hao ndio manabii wa uongo. Nipatie 24:24 Mathayo.
24:24 Methali.
Mathayo.
Mathayo. Biblia imesema hivi.
Ndio.
Inasema maneno haya mwalimu.
katika Unabii tukitumia projector tutawaonyesha hayo maneno yote.
24:24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Kumbe watatokea manini?
Makristo Wa uongo.
wa nini? Twende.
Na manabii wa uongo.
Na manabii wa nini?
Na wa uongo.
Na manabii wa uongo.
Nao watatoa ishara kubwa.
Nao watatoa ishara kubwa Na nini?
na maajabu. Na maajabu.
Na maajabu. Hao ni manabii wa nini?
Wa uongo.
Fungu la tatu.
Tatu. Inasema hivi. Hata Alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Ndio. Wakisema, tuambie, Mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
Na ya mwisho wa dunia.
Na ya mwisho wa nini?
Wa dunia.
Na amesema siku za mwisho atatokea makristo wa nini?
Wa uongo.
Na tumeonyesha jinsi ambavyo mtaweza kuwatambua.
Naam.
Tena mtawatambua namna gani?
Namna gani?
Petero wa pili 2:1. Unajua nabii Hapa inapaswa uwe mwerevu sana, sababu hao nao wako na ujuzi sana.
Petero ni wa pili.
Ako na ujuzi na uwerevu sana. Hebu tusome hapo.
Petero wa pili 2 1 inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo.
2:1. Lakini Kumbe kuliondokea nini?
Manabii wa uongo.
Kuliondokea manabii wa uongo Katika watu wa Mkulusu.
katika wale watu. Katika vile kwenu.
Okay, kama vile kwenu.
Kama vile kwenu kutakavyo kuwako.
Kutakavyo kuwako.
Walimu wa uongo.
Twende. Walimu wa nini?
Wa uongo. Watakaoingiza kwa werevu.
Kumbe wanaingiza kwa werevu.
uzushi
Kitambo ugundue ameenda na wewe.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo Biblia inasema tuwe waangalifu zaidi.
Naam.
Huenda ikawa umepotoshwa bila kujua. Natumai siku ya leo umeweza kufahamu, sababu tunajifundisha. Fundisho hili ni pana, lakini kwa ajili ya muda nahitaji ya kwamba tuweze kufikia kikomo. Lakini tufahamu ya kwamba tutakapoendelea na mkutano huu tutaweza kufahamu zaidi na kuwajua zaidi, na tutaweza kujua ya kwamba huyu ni nabii wa kweli na huyu si nabii wa kweli. Huyu anaenenda sawa sawa na neno la Mungu, huyu haenendi sawa sawa na neno la Mungu. Jambo lingine pale pale kuongezea, Wakorintho wa kwanza 11.
Wakorintho ni wa kwanza 11.
11. Nipe 14. 14.
14. Biblia inasema maneno haya. Je, hayo maumbile yenyewe,
Je, hayo maumbile yenyewe
hayawafundishi ya kwamba,
hayawafundishi ya kwamba
mwanamume akiwa na nywele ndefu,
kumbe mwanaume akiwa na nywele ndefu ni nini?
Ni aibu kwake.
Ati ni aibu. Na unapata mtu ati yeye ni nabii wa Mungu, amesokota manywele, amefanya mambo. Kumbe nabii wa kweli inapaswa uwe safi. Tutakapokuwa tunaendelea tutakuwa tunajifundisha zaidi. Lakini ukawa uko pale ulikuwa unaaminia hao manabii pasipo kujua, natumai sasa umeweza kufunguka macho. Iwapo utakuwa na swali lolote, tutakuwa tunawakaribisha. Nahitaji tuweze kufikia kikomo ili kwamba Kristo atakapokuja apate tukiwa tuna ubunifu na upevu wa fikra katika kufahamu mambo haya.
Amen.
Sinaomba ya kwamba tusimame tupate ombi, ndugu zangu.
Haleluya.
Asante sana. Tunaomba. Mtakatifu Mungu utupendaye, tunasema ni asante kwa ajili ya fundisho hili. Hebu tufundishe zaidi tuweze kufahamu na kupambanua watumishi wako walio wa kweli wa haki na wale ambao wanapotosha kundi lako. Huenda ikawa tuko pale wengine tulikuwa tunawaaminia pasipo kujua, kwa sasa tumeweza kuwafahamu. Mtumishi wako anapokuja kutupa neno lako, mtumie kama chombo. Tunyenyekeshe, utupe moyo wa ushujaa, ukarimu na uvumilivu. Kwa jina la Yesu tunaomba kwa imani.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Nashukuru sana.
Asante.